Yo man, bana mambo vipi? Jina langu naitwa King Mohamed na karibu sana kama mjiunga mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, nyimbo ya Single Dee pamoja na Alikiba ambayo inaitwa Focus ni moja ya ngoma kali ambayo imetoka siku ya leo na ina masaa machache mjini YouTube na inafanya poa kinoma noma. Bana, usichokijua kuhusiana na ngoma ya Single Dee pamoja na Alikiba ya Focus. Bana, kwenye nyimbo hii hapa Alikiba hajaimba Kiswahili hata kidogo bwana. Kama ulikuwa ukifahamu hicho kitu, Alikiba hajaimba Kiswahili hata kidogo kwenye nyimbo ya Focus. So bana, kwenye video hii hapa bana, kwenye scene ya Alikiba ambayo Alikiba anaimba akiwa amesimama, alafu nyuma anaonekana binti amekaa kwenye sofa. Ni moja ya scene ambayo inaumiza sana macho mwanangu, kama ulikuwa hujajua kuhusiana na hicho kitu. Alikiba anaonekana kwenye hiyo scene ina marangi mengi mengi sana, yani ukiangalia suruali ya Alikiba inafanana na floor ya chini ambayo ni background ya chini, alafu ukiangalia ukutani pia kuna rangi nyingine, maua ni mengi sana, yani rangi inaumiza macho. Kwa upande wako sijui umekiona hicho kitu. Na pia hii ni nyimbo ambayo imekuwa na kala nyingi sana yani. Kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa macho anaweza kwamba akaumia macho kwa kiasi fulani kutokana na kala zilizopigwa kwenye hii video bana. Imekuwa na rangi rangi nyingi ambazo zimekuwa kama vile upinde wa mvua fulani hivi, maana ukiangalia kwenye hii scene pia ambayo kuna gari nyuma, madansa mpaka na tofauti, yani wamechange, yani wamemix sana rangi kinoma yani, au sio bana? Pia kwenye hii nyimbo Single Dee mwenye nyimbo amefichwa sana na Alikiba, na Single Dee ameimba mistari kidogo tu pale mwanzo, lakini ngoma nzima ameonekana kuitawala Ali Saleh Kiba, King Kiba. Kwa upande wako unaizungumzaje ngoma ya Single Dee Focus pamoja na Alikiba? So jina langu naitwa King Mohamed, tuondoshe maoni yako kuhusiana na nyimbo ya Focus pamoja na ngoma ya Single Dee pamoja na Alikiba ambayo inakwenda kwa jina la Focus. Make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mpaka next time, ciao.